Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama mkwe wake na Diamond Platnumz, Khadija mwana wa Kopa, mama mzazi wa Zuhura kipenzi cha Diamond Platnumz. Khadija Kopa amekuja akatoa maoni yake na dukuduku lake kuhusu mziki wa kizazi kipya, yani mapiano. Amedai mapiano hayajaanzia South, mapiano yameanzia kwenye dufu. Nadhani mtakuwa mnazifahamu dufu. Anadai mapiano ni mziki wa huku kwetu na wala sio wa huko South. Mapiano yameanza kwenye dufu. Moja ya video ambayo mama mkwe wa Diamond Platnumz amekuja na kufunguka na kuelezea kuhusu mziki huu wa kizazi kipya mapiano, almaarufu kama mapiano, umeanzia wapi? Kuna watu walidai ya kwamba mziki huu umeanzia South kwa sababu wa South wengi ndio wameanza kuimba mapiano, lakini mama huyu ambaye ni mama mkwe wa Diamond Platnumz anadai ya kwamba mziki wa mapiano umeanzia kwenye dufu. Hebu tumtazame mamake na Zuhura, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Mama, amapiano imetokana na nini?
Wao wanajifanya piano yao hao Afrika Kusini si yao, ni madufu yetu yanalia hivyo hivyo,
Ni yana bado.
mdundiko, vanga, basi hivyo ndio hivyo, sio yao bwana.
Nafikiria umeweza kumtazama mamake na Zuhura na maoni yake kuhusu mziki wa kizazi kipya mapiano. Mama mlezi wa msanii Zuchu atoa dukuduku lake kuhusu mziki wa kizazi kipya. Mama mzazi, sio mlezi, mama mzazi, sio nimekosea. Ameweza kutoa dukuduku lake kuhusu mziki wa kizazi kipya almaarufu kama mapiano. Sasa baada ya mama huyu kuandika maoni yake na kuzungumza maoni yake, walimwengu na wao hawakumwacha mbali, wamekuja na wao wakaendelea kuandika maoni yao mengi tu kuhusiana na hiki alichokizungumza. Kama huyu hapa, yeye akaja akasema, ila kweli mama umeongea pointi sana, dufu ni kama mapiano. Naambiwa mama ameongea pointi sana kwa sababu dufu ni kama mapiano. Lakini mama unachekesha wewe. Mama unachekesha wewe. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba ni kweli hata mangoma ya Kinyamwezi ni hivyo, tumuulize Tulia Ackson atawambia. Spika wa bunge, mbunge wa Mbeya mjini, Tulia Ackson, ukimuuliza atakwambia ni kweli, lakini tena anapendeza mno. Lakini huyu hapa akaja akaandika akasema kwamba kweli mama umezungumza vizuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Bi Khadija tulia basi, mapiano ya kwetu South Africa tuachie tafadhali Bi Khadija, really love you Khadija Kopa. Naambiwa tulia mama, mapiano ni ya South. Anakupenda sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama umenena, mama umezungumza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama anasokota dredi, sijui anatafuta nini na umri huo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama asiyekaa akarudi kwa Mungu bado tu ana mziki huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba je, una vitu vyako used unataka kuuza? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umbea umewazidi hadi mnachanganyikiwa hii mama mlezi, lakini nimecheka leo, Mungu wangu. Huyu hapa akaja akasema kwamba hapo umenena, tuliocheza mdundiko tunaelewa, yaani hii mapiano ni mdundiko kabisa, wale wasinza mikorosho wananipata vizuri. Unaambiwa kama umecheza mdundiko mapiano utakuwa umeipata vizuri sana.
Sana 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 sana. Huenda ikawa ni kweli kwamba mapiano ni mziki wa kwetu, ni mziki wa Tanzania na sio wa South, kwa mujibu wa mama huyu mkongwe kabisa kwenye mziki wa Tanzania, akiimba taarabu anakuambia mapiano umetoka kwenye dufu, umetoka kwenye dufu. Huenda wa South wao wameumodify, yani wameupeleka kisasa zaidi, lakini wa kwetu ulikuwa ni wa kizamani, lakini wao wameupeleka kisasa, ndio maana tunauona ni wa kwao. Huenda ni wa kwetu, lakini wao wameumodify na kuweka kisasa zaidi. Mamake na Zuhura mwenyewe nadhani umemsikia hapo kila alichokuwa anazungumza.